Nchini NACU limejitokeza kupinga mfumo wa kuwalipa wakulima wa kahawa moja kwa moja, likisema kwamba wakulima hawakuhusishwa katika kuidhinishwa kwa mfumo huo. Mike Chalo sasa anatuarifu.
Mfumo huu ulioidhinishwa Novemba mwaka 2024 naye waziri wa vyama vya ushirika na biashara ndogo na zakati Wycliffe Oparanya na wanaopania kuwalipa wakulima moja kwa moja kwenye simu zao umepokea pingamizi kubwa kutoka kwa shirika la wakulima wa kahawa.
With one voice, our members have said no to direct payment of coffee proceeds to the members of pulping station.
Licha ya waziri Oparanya kusema mfumo huu utafanikisha malipo ya wakulima wa kahawa kwa haraka, shirika la wakulima wa kahawa linadai utalemaza vyama vya ushirika ambavyo vina mchango mkubwa kwa wakulima.
The coffee farmers are against the technocrats sitting in Nairobi deciding on a crop they don't understand, on a crop which is not theirs. The coffee farmers, through their cooperatives, they are stating today that they are the ones who understand the coffee best, they are the ones who understand how the coffee husbandry is done.
Aidha, wamesema serikali haina nia njema na wakulima wa kahawa, wakiufananisha mfumo huu na wa miaka ya 90 na 80 ambapo fedha za wakulima zilitoweka.
Hii vita yote mnaona hapa si ya kitu ingine, ni ya dola. 1998-99 tulilipwa zero, pesa yetu ilipotea. 88-89 ilipotea. Sasa hawa wanajiita elite, sijui technocrat Nairobi, ati wanataka kusanya pesa yetu kwa chodo moja, waambie wasahau. Ikiwa ni kukata kahawa tutakata ama tung'oe, lakini haitawezekana.
Wanaitaka wizara kujitenga na malipo ya wakulima wa kahawa, wakisema mchango wa mashirika umekuwa mkubwa kuwakimu wakulima na pembejeo.
Langu kwa CS Oparanya, inakuwaje wakati huu ambao umeingia kiti ndio unataka kunyanyasa mkulima wa kahawa? Tunataka tukuombe kwamba ujiondoe kwa hayo mambo na jina yako isiharibike.
PS, CS waende watafute machifu nyumba kumi, waende mashamba yetu walime. Wakishamaliza kulima, na sisi cooperative tuchukue pesa tulipe wakulima. Mbona hiyo inakuwa gumu kwao? Wao wanataka tu saa ile chakula imeiva, nyama imeiva na imechomwa, wao ndio wanagawia sisi.
Mike Chelo, TV47.